Welcome to yet another exciting episode of the Land and Property Diary. Zile mijengo natembea in Nairobi, you guys are doing me proud. I'm so happy. Now, today I have so much lined up for you. Mwanzo tuangalie ceilings. How do we ensure that our ceilings are beautiful? So we are doing gypsum boards. Later on in the show, nitawaonyesha where to get our plug when it comes to your lighting, because nimepata mapendants that can work for our spaces. Thank you for joining me. I am your host, Naomi Mbuvi. For many people, owning property is the ultimate dream. A place to call home, a rental apartment, a commercial building that generates income. However, for many aspiring investors, one challenge stands in the way: capital. Buying land or a house often requires significant savings, financing, and long-term commitments. Yet today there is another way to participate in the real estate market without purchasing an entire property. It is called a real estate investment trust, commonly known as a REIT. Think of a REIT as a shared investment. Instead of one person buying an entire building, many investors pool their money together. That money is then used to own or finance income-generating real estate. The properties are professionally managed and investors own units in the trust rather than the buildings themselves. Depending on its focus, a REIT may invest in residential developments, office buildings, shopping centers, warehouses, hotels, or other commercial properties. Rather than managing tenants or maintaining buildings yourself, professionals oversee the property on behalf of investors. Owning physical property and investing through a REIT are not the same. When you buy property directly, you're responsible for financing, maintenance, repairs, tenants, insurance, and ongoing management. With REIT, you're investing in the trust itself, giving you exposure to the property market without taking on those day-to-day responsibilities. There are different types of REITs. Some focus on completed properties that generate rental income, and others raise capital to finance new developments before they begin producing returns. The exact types available vary by market and regulations. One reason REITs have gained attention is accessibility. Instead of waiting years to afford an entire property, investors can begin with a smaller investment while gaining exposure to a diversified portfolio of real estate. And because the properties are professionally managed, investors do not have to deal with the daily responsibilities of property ownership. Like any investment, REITs also come with risks. Property values can rise or fall, rental income may fluctuate depending on market conditions, and the value of REIT units can change over time. And that is why it is important to understand how an investment works before committing your money. So, where do you begin? Start by learning how REITs work and whether they align with your financial goals. Research the REITs that are available in your market and understand the types of properties they invest in. To purchase listed REIT units, you'll generally need an investment account through a licensed stockbroker that provides access to the securities exchange where they are traded. Before investing, review key information such as the trust's objectives, the properties it holds, fees, risks, and historical performance, remembering that past performance does not guarantee future results. Finally, invest only an amount you're comfortable with and And review your investment periodically as your finance goals evolve. Real estate investing is no longer limited to buying land or constructing a building. As the property market continues to evolve, investment options such as REITs are opening doors for more people to participate in this sector in ways that suit different budgets and financial goals. So, whether you're planning to own property one day or simply exploring new investment opportunities, understanding the options available is the first step towards making informed financial decisions. Because when knowledge grows, opportunities often follow. Hey, Straton, naona kama umeamua ufanye chizi. Nijaribu?
Yeah, you can try.
I try?
Yes.
Hey, hivi? Si ndio?
Iko very strong, yeah.
Haya. Na ni kweli by the way.
Very nice.
Oe!
But usiende sana juu ya safety.
Naweza dunda?
Una safety boots, una safety clothes nini?
Wacha niachie. Wacha niachie hapo.
But huwezi anguka.
Siwezi dunda.
Kwa sawa.
Welcome back to the show. Hapa hakuna monkey business tunafanya. Ni katizi kidogo nini tuingize? Misuli kidogo. Let me tell you, in construction, you must go through these things to understand how it is done. Niko hapa na Straton. Tunadu?
Tuna test gypsum ceiling framework kama iko very strong.
Okay.
Yeah, so that it can hold any gypsum ceiling design.
Ah.
Yes.
So lazima ikuwe, kwani gypsum ni mzito aje?
No, si mzito but lazima ikuwe very strong so that haiwezi anguka. Najua sasa ushaingia kwa nyumba, uko na wageni, uone kitu imeshuka. Unaona hiyo ni mbaya. So lazima make sure iko very very strong.
Kitambo, when we were doing ceilings, we never had this kind of framework. It was never this complex where it needs to be heavy.
Yes.
Why does it need to be heavy? Why does it need to be to take in a lot of weight?
So simply is because normally kuna kwa na mbao za brandering, but sasa ukikoroga shutter hakuna venye unaweza kuja uweke mbao tena. Unaona? So that's why tunatumia hizi gypsum stands and channels to kujenga framework.
Okay.
Yes.
What material do you use for the framework?
Tunatumia gypsum stands, channels, screw, wall plugs and self-tapping screw.
Hii ni steel?
Yes.
Okay.
Yes.
Why is it spaced small, small to spaces?
It's small because ukiacha space kubwa board itasaga, itabend. Unaona? So lazima uache space kidogo kidogo.
Kidogo, kidogo.
Yeah. So hapa naweka futi 1. Hii space ni ya futi 1.
Okay. When you're doing a gypsum ceiling, where do you start?
Yes. First of all, na assess the shutter yangu kama iko sawa. Number 2, na assess height. Number 3, nachukua measurements nikitumia razor. Hii inaitwa razor level. Hii ndio natumia kuchukua measurement. So nikitumia hii, measurements zangu ziko accurate kabisa.
Where? How?
So tuseme kama hapa nikuje nikiweka hivi.
Ah, the leveling across the ceiling.
Yes. Iko all round, eh?
Okay.
Yes. So kakinyamaza iko level. So unaona venye na shake, akawezi nyamaza juu iko level.
Iko level.
Lakini kakinyamaza mahali nimeweka
Sasa iko level sahi. Okay.
Kakinyamaza. So hii ndio natumia ku make sure level yangu iko accurate. Nikishamaliza kutumia hii, kuchukua level, napiga chalk line na mark. Then hizi sasa natumianga kitu inaitwa rotary hammer kudrill. Nikisha drill naweka hizi wall plugs unaona hapa. Nikishamaliza nafunga na self tapping.
Ngoja. Usha prepare hii ni nini? Hii ni nini?
Hii ni shutter.
Shutter.
Nikimaliza sasa kuchukua ile level ya pale, nachukua measurements. Hapa naweka futi 2, spacing ya futi 2 hapa juu. Hizi ni za support, hizi ziko kwa shutter, nafungia kwa shutter.
Okay.
Hizi ni za support. Naweza weka futi 2 ama 17 kulingana na ile design nitaweka chini.
Okay.
Kama ni mzito sana iko na mambo mingi.
Okay.
So ndio najuanga spacing nitaweka.
Okay.
But ile standard futi 2.
Okay.
Mimi naendanga chini 17. After that ndio na drill. Nikimaliza naekanga sorry wall plugs. Nikimaliza wall plugs na self tapping.
Okay.
Yes.
All right.
So that's why na hang hapa juu niko sure iko very strong. Yes.
All right.
Yes.
So now when it comes now to the your framework.
Yes.
Does the design of the gypsum matter ama hii ni standard?
Kwa framework, design doesn't matter sana, only wakati wa spacing. Juu kama mimi, kama najua design ya chini iko very heavy na iko na design mingi, yani ni complex gypsum ceiling design. Hii spacing naipunguzanga. Yes.
To be able to carry now more weight.
Yeah, ikuwe very strong, isisage hata kidogo. The same Na hii spacing ya hapa.
Okay.
Hii ya hapa nimeweka futi 1. Kama chini kuna madesign mingi, hii spacing inaweza ifanye ikuwe kubwa more than 1 foot.
Okay.
Yes, but kama hakuna design mingi, kama hapa nitafunga flat, then hapa kuna snake light itazunguka all round ikimulika kwa wall. So hapa katikati space yote iko katikati itawekwa aluminium profile.
Okay.
Yes.
So now tell me, because umeniambia juu hii spacing na simple design.
Yes.
At what point do the lights come in kabla wike hiyo gypsum yenyewe?
So now unaona kama mtu wa stima ashapitisha hapa waya. Unaona? Waya pale na hii ndio center ya waya katikati.
Hii hapa.
Yes, hiyo. But hizi ni za kuweka aluminium profile ama strip light. So nikishafunika nimalize finishing ya gypsum, paka rangi kila kitu. Mtu wa stima ama electrician atakuja akate kulingana na design ya ile aluminium profile anataka. Akishamaliza kukata, ndio anakuja anachukua waya. Akichukua waya anaunganisha hii sasa, hii ni moto sasa na ile ya strip lights.
Okay. Na zile marangi zake blue, green, whatever, watu wanapenda marangi, eh?
Yes. Yes. But sasa modern hakuna mambo mingi, marangi mingi. Lazima ikuwe simple, neat and classic.
Yes.
Ndio inakaa modern yani.
Okay.
But ukiweka mambo mingi si kwa club.
Basi. Acha nijishikilie hapa kama matri kidogo. Sasa, so when you're done with this framework, you will put your gypsum boards.
Yes.
Okay.
Yeah.
Where can I put gypsum boards kwa roofing? What kind of spaces can I put?
Kila mahali, mahali ya kunyeshewi. Unaona? Unaweza weka kwa hoteli, uweke kwa nyumba unaishi, uweke kwa restaurant, uweke kwa shule, uweke washroom, anywhere.
Mahali yoyote kuna ceiling.
Yes.
Okay.
Mahali unataka ceiling yako ing'are, ikuwe neat, yani ikuwe kitu smart. Unaweka gypsum ceiling.
Okay.
Yes.
One of the mistakes nimeelewa kutoka kwako ni hii spacing watu wanaweka saa zingine inakuja ina sag. Nipatie mistake nyingine watu wanafanya wakiweka.
So mistake ingine ni watu wanajenga gypsum framework yenye iko loose ama yenye iko weak. So ukishajenga, ukishaweka board inafanya nini?
Inadunda.
Inashuka. So unaweza kuwa umekaa kwa nyumba tu hivi umetulia, ushtukie kitu ba.
Imekuangukia. Okay.
So that's why hii lazima make sure iko very strong. Hii ni very important. Hii ni backbone ya gypsum.
So itabidi kila mtu akiweka gypsum akuje kwanza aswing kama monkey alafu ndio ajue.
Yes, to make sure hiyo kitu iko strong haitawahi shuka. Hii ni kama foundation ya nyumba.
Okay.
Yes.
All right.
Yes.
Nipe mistake ingine.
So mistake number 2 ni spacing. Ukiweka spacing kubwa na board, hakuna hiyo space kwa katikati, hakuna kitu itashikilia board. So board inaweza bend. Unaona? So kama ulikuwa unataka gypsum yako ama ceiling lazima ikuwe flat, ikuwe level vizuri kabisa. But juu spacing yako ni kubwa, itaanza kubend.
Itaanza kusag.
So ikibend hiyo kitu inakaa ugly, inakaa vibaya sana.
Ina cracking? You crack?
No, ina crack wakati hujatumia materials zenye zinafaa time ya finishing, because kwa joints ya gypsum na ya body na body ingine za gypsum hauweki filler peke yake, unawekanga fiber tape. So hiyo fiber tape na unatumia Gyproc filler, hiyo ndio original kwa joints za gypsum ceiling. So kazi ya hiyo fiber tape is to avoid cracking.
Okay. Okay.
Yes.
So it will bend but not necessarily crack. Okay.
But sasa ukitumia spacing nzuri, haiwezi crack, haiwezi bend.
Sasa pale kwa gypsum yenyewe, how long do you give in terms of longevity ama durability? Ukishaweka na uweke the correct way, unaweza tumia for how long?
So lifespan ya gypsum ceiling kama umeweka vizuri, kila kitu imefanya vizuri venye inafaa, hiyo ni permanent.
Okay.
Yes.
Wewe ni wewe uboeke uchange.
Unless wewe useme, hey, hii design imekaa sana, let me change.
Okay.
Yes.
Leaking roof, how does it affect the gypsum?
So leaking roof ina affect gypsum sana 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 because maji na gypsum hazipendani. Unaona? So the moment maji imeanza kwa kuleak kwa roof yenye iko na gypsum, hiyo gypsum itasoak, itakunywa maji. So ikishakunywa maji inatoboa shimo ya mahali ile maji iko mingi. Kama umeweka screw kidogo wakati unajenga gypsum. So hiyo ni kitu very important tena wakati unafunga gypsum ceiling, lazima uweke screw mingi enough.
Okay.
Juu ukiweka screw kidogo, maji ikuja hapo. So simeongeza uzito, itashuka.
Yeah. Itashuka.
Hiyo board utaiona chini.
Kile tunasema tu ni we tumia mtu anaelewa, use a professional mwenye anajua hii kazi. Because utapata mtu ana change, si nyumba mpya, mtu ana change ceiling but ajamulia aweke gypsum, ajeke venye yeye anaelewa. So angalia hizo factors za waterproofing, angalia hizo factors zingine, sio? So professionals ndio tunaendea kwanza.
Advice naweza ambia watu wanajenga ni kila phase ama step ya construction, tafuta professional. Unaona? Mtu mwenye anakufanyia kazi fiti, mtu ni professional, yani hana ile ukora ukora.
Ana maukora, kazi, mtu straightforward.
Unaona? Kabisa, akufanyie kazi perfect, mlipane venye mnalipana.
Kila mtu aende zake na kazi iko perfect.
Aya. Si ndio? Patia range ya cost per meter kama si mnapima per meter kulipisha?
Yeah, kuna yenye tunapima na meter square, but mostly na depend na design.
Okay.
Kuna simple design, kuna complex design, kuna false ceiling. So hizo zote ukienda kwa labor ama cost yake iko different. Kama ni simple unafunga board ufanye finishing, na kuna unachora ma design na zingine complex ama false ceiling, cost haiwezi kuwa the same even if the area inatoshana.
Correct. Nipatie simple per square meter, how much do you charge? A simple one.
Yeah, a simple one per square meter I charge 1000.
1000. Haya, sasa kutoka hapo ni kila mtu na sasa starehe yake.
Venye sasa wewe unataka design ikuwe.
5000, 10,000, shauri yako. But a simple one per square meter is 1000 bob.
Yes.
Okay, na ni kitu ya kudumu.
Kabisa. Lazima ikuwe perfect because kama si perfect hakuna mtu atakuitia kazi.
Haya.
Hauwezi pata referral.
Haya.
Yeah.
Haya, kabla tuendelee na gym na kuswing hapa, hebu nipatie mtandao, social media na namba pia.
So kwa mtandao unaweza nipata kwa Megasave Interiors, either Facebook, TikTok, Instagram, even Google. Hata ukienda Google type Megasave Interiors utatupata kila kitu yenye tunafanya tukiwa kazi, yani kila kitu utatuona.
Utakupata. Okay. Ehe. Na namba?
Yes. Namba ni 07 26 74 89 16.
Okay.
Yes.
Thank you so much. Wacha hapa ni conclude, nichukue break tuendelee monkey business.
You are welcome.
Sitaki wanione sana ile mambo nafanya hapa. Let me tell you here, it is up to you and your design, your taste, your desire for a beautiful home.
Okay.
When we're doing our ceilings, it is also part of a beautiful home. It adds light, it adds flavor. So tunatuambia hapa, wewe mpigie professional sababu wewe wengine, I know a guy mutalia machozi. I want to take a short break sababu niko na monkey business. I'll be right back. Twende kazi tupambane. Tufanye ngapi?
Unaweza fanya zenye utaweza.
Tufanye ngapi?
Zenye utaweza.
Haya, twende kazi.
Wewe utaweza ngapi?
Sijui. Welcome back to the show. Now, wengine wetu penye tunaishi, sijui ceiling yako inakaaje. Ukishaweka bulb unamalizana na hapo ama kuna maurembo zingine unaongezea. Let me tell you about your interior spaces. You beautify them with little things, small, small collections hapa na pale, and they make your spaces so beautiful. Hapa kuna pendant. Hii ni ile ushaweka bulb, unaongezea juu, inaongezea urembo, unachezea na kama ni bulb ya mataa or whatever it is. Lakini I am not the expert. I want to find James who will tell me more about his light pendant, how much they are, and why he makes this for your space. James, where in your hustle?
Yeah. Yes. Hii ndo hustle, sir.
This is beautiful.
Thank you, thank you.
How long have you done this for?
Since 23.
2023?
Yes, since 2023. So it's about 3 years.
Kama ni 3 years hapo, kumaanisha iko na shilingi kama unaendelea mpaka leo.
Aya, tunaendelea tu pole pole tu.
Yeah.
Yes.
Do people like beautiful things for their interior spaces?
Yes. People really love them because unaona the ones mostly zenye zinakuwa the traditional ones, they are not that beautiful. So most people opt to change them to something more beautiful.
More beautiful.
Yes.
What makes you decide ile design unaweka kama ni hii kubwa, ndogo, round?
Mostly it's the ceiling space. Kuna house zingine ceiling yake iko juu, ingine iko chini.
Juu sana.
So for zenye ziko juu, this one does well. Hizi kubwa kubwa. So for zile ceiling height yenye iko chini, so hizi ndogo, they are the ones that we recommend watu wachukue. Plus
So usikuwe na ceiling kafupi alafu umeweka kitu kikubwa.
Hii utapita kichwa Utapiga head.
Inagonga kichwa.
Yes.
And this works, is it only home ama pia offices? What other space?
Yeah, home offices, hata shops.
Kuna time nilijaribu kubuy hizi pendant, unaweza ceiling pendant.
Yes. Yes.
There's a time I tried buying, but these things are so expensive.
Yes.
Mbona?
The expensive ones are the imported ones. So now advantage yetu tunatengenezea locally hapa.
Oh.
So ina make the whole shipping process inakuwa tuna cut that nini shipping cost.
Okay.
So tukishatengeneza hapa ni direct to the market.
All right.
Yes.
Materials used. What materials do you use?
Materials hizi ni chuma.
Yeah.
Chuma na this hii ni plastic. Ni kama plasticish.
Okay.
Yes.
Why chuma? Why not glass? Why not plastic? Mbona chuma?
Chuma ni long lasting and it's easier chuma kutengeneza, ku twist chuma to the design that wewe mwenyewe unataka.
Ngoja hapo.
Yes.
So In terms of color, unatumia chuma na lakini ni ya black.
Yes. Yes.
Can you play around with the colors?
Yes.
And what determines the color you play with?
Mostly black you match na anything interior hao. So kama most of the walls za hao zikuwa either white ama cream. So hii the black one ita pop out vizuri. But now for kuna those other colors kama gold. So kama kuna wale watu walls zao ni black ama ameweka those wallpapers za black, gold ita pop out vizuri. Yes.
So lazima mtu akupatie brief ya nyumba yake itakuwa inakaaje ndio ujue.
So hata mtu akipiga tu anataka like pena, so lazima nimuulize ceiling height iko aje, nyumba iko space, iko spacious, iko crowded, wall ni color gani, so at least ndo niweze kudetermine the best nini yenye nita recommend the best one.
Okay. Tukiangalia angalia hapa, hebu niambie, at times penye tunaishi kama ni living room, nini ya bulb ni moja. But then some of them come as a pair. How do I deal with this situation kwa roof, kwa ceiling?
Kuna this cover ndo sasa ina separate a bigger one than this one, yenye sasa zitakuwa zimetokea kando kando. Ama unataka zikiwa mbali mbali kidogo?
Maybe I want them zikiwa apart, but the provision in my house ni ile ya katikati.
Apart, Just one.
Ni moja. How do you separate that?
Tunaweza Tunaweka moja, then from this one tuna pull part to the next one.
Ah, so I can achieve two.
Zote zinawaka, yes, zinawaka zote mbili.
Ah, okay.
Yes.
Can I use any other material yenye si chuma?
Yes, you can use any other material yenye si chuma, but now for us tuna work na chuma kwanza peke yake. Chuma it's durable, it's easier to bend. Yes.
Na unauza per piece ama unauza kwa set ama unaziuzaje?
Per piece, per piece. So zina range from 1000 to 2K. Kama hii ni 1K. Then hii Hii ni plain.
Juu ni plain ama? Hii haina kazi mingi.
It's something simple, haina kazi mingi. So inakuja 1K. Then tuna move on to this one.
Zenye ziko na ma designs zinaendelea zikipanda panda juu.
Yes, actually, all those zenye ziko hapa kwa meza ni 1500, these other ones.
Oh.
This 1500. Yes, but now we normally don't include the bulb because tuna different shapes za bulbs. So customer anachagua bulb yenye inampendeza more.
Wacha akajibuy bulb huko. Kuna mtu anataka ya blue, mwingine anataka ya red, mwingine anataka ya LED.
Yes, so hizo Sasa tunamwambia tu haikuji na bulb. Sasa tunamtumia the bulb options zenye tuko nazo juu hata hizi zenye tume display hapa they are different.
The different bulbs that you have.
Yes, anajichagulia yenye anataka.
James, saa zingine utapata someone wants a set, tuseme ameweka hiyo pendant kwa roofing, kwa ceiling, alafu on the side pia akona provisions zingine mbili tatu and they want this in uniform. Are you able to give them that uniform?
Yes, tunampatia uniform. Yes, customers na watu sema customer is king. Sasa lazima tumtengenezee tu venye tu anataka.
Anataka.
Yes. As long as it's something tunaweza, tunamfanyia tu.
Na kama ile kitu anataka ikumake sense, do you advise mwambie hapa chezea chezea hizi na hizi?
Yes, lazima uadvise customer. Yes, lazima tumuadvise, tumwambie kama hapa hivi it's not working, tunamwambia tu it won't work. But sasa akiinsist tu tunamwambia it won't work but we can do it the way unataka.
Oh.
Yes.
Zinakuanga ready made hapa, mtu akikuja atapata ama wewe ndio lazima uorder?
Ready made ukiitisha tunaleta tu immediately. Yes.
I always tell people spaces zao lazima ikuwe fiti.
Yes.
Na kuna vitu kama hizi moja moja tu elevates your space. Space inakaa very expensive, inakaa nyumba ya majuu, lakini mtu anaelewa tu a bit of design here and there. Si ndio?
Yes.
So hizi zinakuanga ready.
Yes, hizi ni ready made. We have them ready.
So naweza wahi hii leo?
Yes, hata saa hii tu tunakufungia tu hapa kwa box, tunaenda.
Nijipe shughuli nayo.
Ukitaka tukuje tu install, tunakuja tunafanya installation. Yes.
Besides the house, where else? Outdoor, exterior, can we play with these things?
Outdoor it depends na cause hizi si water resistant. But now outdoor maybe somewhere kama a gazebo, it will work well.
So what can you create for me chini ya zile za kuanika kwa mti?
Zile za kuanika, hizo tunaweza kucreatia, so in such a way this part ni water resistant, then sasa unaziweka.
Na chuma yake pia ukwe Haita rust.
Yes, chuma uzuri Haita rust.
Okay.
Yes.
Ka social handle hivi?
Yes. Milele Craft on all platforms. Utatupata tu hapo.
Nipe namba pia.
Haya, 0797 148 510.
Okay.
Yes.
Na mko na Wangige?
Yeah, tuko Wangige Lower Kabete, utatupata hapo.
Mumeamua hapa ukilima mwachane nayo muingie kwa craft and anything else.
Tuingie kwa craft tufanye kila kitu.
Super.
Haya, Karibu, karibu, karibu.
Thank you so much for your time. All the best.
Sasa, thank you.
James is telling us handmade things beautiful for your spaces. Hapa hii pendant ako nayo is very beautiful and it's up to you. Wewe kama design yako inakaa venye unataka ikae, wewe mletee tu atakufanyia. And it's about time we celebrate people who are doing locally manufactured things. Sina shida na mwenye ana import, mimi naongelea juu mwenye ako na locally made things. Mnaniambia hapa kwa DM, mnanipigia simu, mnaniambia Naomi kuna mtu ako na hii na hii na hii na hii, mimi ndio nawaletea. So please, if you're into this business and you're doing beautiful things, Handcrafted. Call me. Mi nitawaletea. The number is 22422 or all my social handles at Naomi Mbuvi and at the Land and Property Diary. Until next week, have yourselves a fantastic week.